Wawili wakiingia hatua inayofuata 16 bora, wawili wakiaga mashindano, huku Sinza Stars akiingia kwenye hatua ya 16 bora pamoja na Toroli Combine, wote wakiwa na pointi zao 5, huku kwa Mlalakuwa pamoja na Azimio wenyewe wakitoka kwenye mashindano ya Ndondo Cup rasmi, Azimio akitoka akiwa na pointi zake 4, huku Mlalakuwa akitoka na pointi 1. Lakini kwa sasa hivi twende tukamtazame golikipa wa Sinza Stars. Experience, unadhani kuna namna ambayo inakusaidia sana kwenye michuano hii kufanya vizuri?
Kiasi chake inamata, experience inamata. Kama hauna experience kwenye mechi kama hizi kidogo inakutatiza, na kama hujacheza muda mrefu sana inakutatiza. Tumemuona kipa mzuri sana Mohamed, lakini umeona kafanya blunder ambazo kila mtu alimkataa, lakini sio kwa nia yake, yani imetokea tu. Kwa hiyo ndio hivyo, kama hajacheza muda mrefu lazima apate hiyo kitu, lakini ni golikipa mzuri sana.
Hebu tuambie namna ambavyo uliingia kwenye mchezo wa siku ya leo. Pressure ilikuwaje kukutana na Azimio ambao walikuwa wanaliongoza kundi pale kwa siku ya leo, lakini mpaka sasa hivi tunaozungumza wametolewa kwenye mashindano?
Mimi siku zote nacheza mechi nikipewa mechi sifuatiliagi nani anaongoza, yani hata nikicheza ligi sifuatiliagi na pointi ngapi, sifuatiliagi, nacheza ile mechi najua hii ndio finali yangu, itakachotokea hapo ndo nitakipokea, ndo baadaye nitauliza. Kwa hiyo sikuwa na akili yoyote kwamba Azimio anaongoza au Azimio akitakuja hivi, yani nilikuwa sina mawazo yote, lakini niliamua tu kusema kwamba tutakuja kucheza mechi, tunatakiwa tupambane tupate matokeo ili tusonge mbele.